Nakuja na waraka mwingine namba 6. Ninaunda kamati maalum ya ushauri kuhusu namna ya kuliwezesha taifa kunufaika na mapato yatokanayo na sekta ndogo ya gesi. Hivi karibuni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria mbili mpya zinazohusu usimamizi wa rasilimali za taifa na kufanya marekebisho ya sheria ya madini. Sheria hizo mpya ambazo mlipitisha nyinyi wabunge hapa, sheria hiyo The Natural Wealth and Resources Contracts Review and Renegotiation of Unconscionable Terms Act 2017, sheria hiyo ililipa bunge hili, ile sheria tuliipitisha hapa, ilipa bunge hili mamlaka ya kupitia makubaliano yoyote yaliyoingiwa na serikali yakihusisha rasilimali za nchi. Tulipewa mamlaka hayo na sheria ile. Kwa hiyo tunaanza kazi kwa sheria ile sasa. Sheria ya mapitio na majadiliano kuhusu masharti hasi katika mikataba ya rasilimali za nchi 2017 inatoa fursa kwa bunge kushiriki katika kupitia masharti ya mikataba na makubaliano mbalimbali kama nilivyosema yaliyowahi kuingiwa yakihusisha rasilimali za nchi na kutoa mapendekezo ya namna ya kuyaboresha masharti hayo kama itaonekana haja ya kufanya hivyo. Hivyo, waheshimiwa wabunge, kwa nyakati tofauti yametolewa maoni mbalimbali kuhusu mapitio ya baadhi ya mikataba inayogusa rasilimali za taifa ikiwemo gesi. Ugunduzi wa gesi nchini uliibua matumaini kwa wananchi kwamba rasilimali hiyo ingesaidia kuinua uchumi wa nchi na hali ya maisha ya wananchi. Hata hivyo, matumaini hayo yameanza kufifia. Taarifa zilizowahi kuwasilishwa hapa bungeni zimebainisha changamoto na dosari nyingi zilizopo katika makubaliano ya uzalishaji wa pamoja na utekelezaji wake, production sharing agreements, ambapo ilionekana kabisa kwamba makubaliano hayo hayana manufaa kwa taifa. Mfano wa maeneo yenye dosari katika makubaliano hayo ni hii ifuatayo, waheshimiwa wabunge. Kwanza, utaratibu wa kuchangia gharama baina na serikali na mbia wake una matatizo sana. Pili, wabia kuwa na hisa za kipaumbele, redeemed preference share, wakati serikali ina hisa za kawaida tu. Mambo ya ajabu kabisa. Tatu, uendeshaji wa chombo cha pamoja, special purpose vehicle, ambapo chombo hicho kina waajiri wabia. Mna chombo cha pamoja alafu chombo hicho kina mwajiri mbia tena. Haiko mahali popote vitu kama hivi. Nne, utaratibu wa kugawana magawio baina ya serikali na mbia unaowapa wabia haki ya kupata gawio bila kujali faida inayopatikana na serikali kupata gawio kutegemeana tu na faida inayopatikana. Wao wanachukua iwepo faida isiwepo, lakini sisi mpaka iwe declared faida ndio tupate chochote. Tano, haki ya ushiriki wa wabia katika miradi inayotekelezwa, backing rights, kwa namna inayomnyima serikali haki ya kushiriki katika uwekezaji ndani ya mkataba. Imo hiyo. Ucheleweshaji F. Ucheleweshaji wa tathmini na ukaguzi wa utekelezaji wa miradi ya mbia wa serikali, jambo linaloathiri marekebisho ya dosari zinazobainika. Kwa maelezo hayo niliyowapa waheshimiwa wabunge, ipo haja kwa bunge kufanya tathmini ya kina ya sekta ndogo ya gesi ili kutoa mapendekezo kwa serikali na ikibidi kushauri marekebisho katika mikataba na mifumo kwa lengo la kuwezesha taifa kunufaika ipasavyo. Hivyo, kwa mamlaka niliyopewa katika kanuni ya 5 kanuni ndogo ya kwanza kama ilivyonukuu katika uundaji wa lile suala la mwanzo, ninaunda kamati ya ushauri kwa spika ambayo itakuwa na wajumbe 11 na itafanya kazi kwa muda wa siku 30 pia kuanzia tarehe watakayojulishwa na katibu wa bunge, na baada ya kukamilisha kazi yake watawasilisha taarifa hiyo kwangu ili taratibu nyingine muhimu ziweze kufuatia. Kamati hiyo Itazingatia hadidu rejea zifuatazo. Kwanza, kubainisha dosari za kisheria na kisera na kisheria katika kusimamia utekelezaji wa makubaliano ya uzalishaji wa pamoja na uendeshaji wa shughuli za utafutaji, uchimbaji na biashara ya gesi nchini. Pili, kubainisha masharti hasi katika makubaliano na mikataba ya utafutaji, uchimbaji wa gesi nchini. Tatu, kupendekeza namna bora ya usimamizi na uendeshaji wa masuala ya gesi nchini. Nne, kutoa mapendekezo kuhusu namna bora ya uingiaji wa mikataba ya uchimbaji, utafutaji na biashara nzima ya gesi nchini. Na tano, kushughulikia jambo jingine lolote linalohusiana na sekta ndogo ya gesi nchini kadri watakavyoona kama kamati nafaa. Kwa hiyo ili kufanikisha kazi hii nimewateua wajumbe wafuatao. Kwanza, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, huyu ana background ya masuala ya madini, lakini vile vile ana masters ya economics, atatusaidia. Mheshimiwa wa pili ni Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula, huyu ana MBA ya marketing, atatusaidia. Tatu, Dr. Suleiman Ali Yusuf ni PhD. Nne, Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir. Mheshimiwa Wanu ana BCom, tunahitaji masuala ya biashara katika biashara ya gesi. Tunaye mheshimiwa watano, Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mukasa, yeye ni holder wa MPH, atatusaidia katika masuala ya jamii inavyoweza kunufaika. Wa sita, Mheshimiwa Ruth Mollel, yeye kama mnavyojua ni katibu mkuu mstaafu na ni holder wa Masters ya Human Resource Management, tunahitaji sana uzoefu wake. Wa saba ni Mheshimiwa Richard Philip Mbogo. Richard Mbogo yeye ni graduate wa mambo ya commerce, ana BCom na ana CPA pia. Tunahitaji CPA yake huko. Wa nane, Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, huyu ni holder wa MBA na ana CPA pia, atatusaidia. Wa tisa, Mheshimiwa Abdalla Ali Mtolea, huyu ana shahada ya kwanza ya sheria, atatusaidia katika mambo ya kisheria. Wa kumi, Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi, huyu na yeye ni mwanasheria lakini pia alishafanya kazi kule PCB, atatusaidia katika kuchunguza haya mambo haya kwa jicho lile lingine. Tunaendelea kumwomba Mheshimiwa Doto Biteko, mwenyekiti wa kamati, aendelee kuwa mwenyekiti wa kamati hii maalum.